Shughuli ya tanzim ya Khuddam au tuseme kambi ya makhuddam na maatfal. Huu ni miongoni mwa mipango inayoboresha hali ya makhuddam na maatfal. Tena kambi ya aina hii ni muhimu sana kwa ajili ya malezi ya watoto na wakubwa, na alhamdulillah kambi ya aina hizo zinaendelea kufanyika nchini kote hapa Tanzania. Hivyo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuandaa mikutano au makambi ya aina hii ya malezi. Kabla sijaanza kueleza maelezo yangu, naomba nifafanue swala au swali nililoulizwa mchana kabla ya sala ya adhuhuri kuhusu talaka. Nafikiri kuna maelezo ambayo yalikosekana kuhusiana na talaka. Sawa na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, atalaqu maratan, talaka hutolewa mara mbili. Yani mtu anaweza akatoa talaka mara mbili na baada ya hapo anaweza akamrudia mkewe, lakini akishatoa talaka ya tatu hatakuwa na nafasi ya kumrudia mkewe mpaka aolewe na mtu mwingine. Mchana nilieleza ya kwamba baada ya kutoa talaka mbili haruhusiwi kumrudia mpaka mke wake aolewe na mtu mwingine. Hapana. Yani akishatoa, kwa mfano, naomba kama kuna yeyote kati yenu ambaye atakuwa hajaelewa aulize. Kwa mfano, kuna njia tatu sawa na fikhi, kuna njia tatu za kutoa talaka. Njia ya kwanza ni kutoa talaka kwa kusema talaka, talaka, talaka. Yani unatamka mara tatu neno talaka ukimaanisha ya kwamba sasa mke huyu ni haramu kwangu kuanzia leo. Desturi hii pia ilikuwepo, na wengine wanasema kwamba ni desturi inayofaa kufuatwa, ya kwamba mtu akishasema, yani utakuwa umeangalia kwenye filamu, kwenye video, kwenye tuseme kwamba kwenye drama mbalimbali, tamthilia mbalimbali, mume anamwambia mke wake talaka, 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 na kutaliki, na kutaliki, na kutaliki. Anatamka mara tatu akimaanisha ya kwamba talaka zote tatu zimetimia. Hii pia ni njia mojawapo. Njia ya pili, Qur'an tukufu inatuambia thalathata qurui, hedhi tatu. Yani kila hedhi mtu anatoa talaka moja. Hedhi ya pili anatoa talaka ya pili, hedhi ya tatu anatoa talaka ya tatu. Akishatoa talaka tatu, anaamini ya kwamba baada ya hapo mwanamke huyu ni haramu kwangu, au hawezi kumrudia mpaka aolewe na mtu mwingine. Hii pia ni njia ya pili. Na njia ya tatu iliyofundishwa na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ile ambayo inatupa ruksa ya kumrudia mwanamke. Kwa mfano, safari moja sahaba fulani alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, nimempa talaka mke wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umempa talaka kwa namna gani? Akasema, nimempa talaka kwa kusema, unaona, nakutaliki, nakutaliki, nakutaliki. Yani nimetamka neno hili mara tatu nikimaanisha kwamba sasa nimemtaliki, nimemuacha, nimeachana naye, unaona, kikamilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hiyo ni talaka moja.
Sio talaka tatu. Hivyo inathibitika kutokana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba ukimpa talaka au ukimpa talaka mkeo kwa kusema na kutaliki na kutaliki na kutaliki, hiyo ni talaka moja. Hata urudie mara ngapi, ni talaka moja. Hiyo ni talaka moja mpaka utimie muda wa talaka ambao ni thalathata quruin, yani hedhi tatu. Ukimpa talaka, hata kama ukisema mara tatu, mara nne, mara tano, mara 20 au useme mara ngapi, hiyo itakuwa ni talaka moja. Tupo pamoja? Itakuwa ni talaka moja, sio talaka. Jambo hili halithibitiki kutokana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni njia mojawapo ambayo baadhi ya Waislamu wanaifuata, lakini haithibitiki kutokana na sunna na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia ya pili ni kwamba kila hedhi mtu atoe talaka moja, yani hedhi moja au kuruu moja anatoa talaka moja, hedhi ya pili anatoa talaka ya pili, hedhi ya tatu anatoa talaka ya tatu. Wengine wanafikiri kwa njia hii atakuwa amempa talaka, lakini njia iliyo sahihi iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iliyo sawa na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu ni kwamba mtu anampa talaka mkewe, unampa talaka kisha unasubiri muda wa talaka ulioelezwa ndani ya Qur'an tukufu, thalathata quru, hedhi tatu utimie, hedhi tatu zitimie. Yani katika hedhi tatu kwa uchache ni miezi mitatu, au sio? Ni miezi mitatu. Yani kwa mfano umemwambia mkeo mimi nakutaliki, baada ya hapo unasubiri mpaka miezi mitatu ipite, itimie. Kama hujamrudia katika muda huu wa miezi mitatu, basi talaka moja imetimia, imekuwa talaka moja. Lakini kama umemrudia katika muda huu, kama wamekubaliana kukutana au kufanya na tendo la ndoa, basi hiyo talaka hiyo itavunjika. Tena mume anapotoa talaka mkewe anatakiwa awepo nyumbani kwa mume wake. Mume akimpa talaka mkewe, basi analazimika kumruhusu kukaa ndani ya nyumba yake mpaka muda wa talaka upite, utimie. Lakini wengine wafasirina wengine wanadini wengine wamesema ya kwamba kama huyu mume amefunga nia imara, amedhamiria kwa moyo wote na anajua ya kwamba hatamrudia, basi akitaka kumtoa katika nyumba yake anaruhusiwa kumtoa na kumruhusu kwenda popote pale anapotaka mkewe. Lakini sawa na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, mkewe anatakiwa awepo nyumbani mwa mumewe. Sasa kama unamrudia katika muda huu wa hedhi tatu, hautakuwa na haja ya kufunga naye ndoa tena kama unarudia katika muda wa miezi mitatu. Lakini kama humrudii na muda wa miezi mitatu unatimia, hapo talaka moja inatimia. Sasa baada ya muda wa miezi mitatu au thalathata quru au hedhi tatu kutimia, kama unataka kumrudia baadaye, inabidi ufunge naye ndoa. Tupo pamoja? Yani kama unamrudia ndani ya kipindi cha miezi mitatu kabla haujaisha ule muda wa miezi mitatu, hautakuwa na haja ya kufunga naye ndoa, yani umemrudia, talaka haijatimia. Lakini kutoa talaka umeshatoa, kutoa talaka umeshatoa, lakini muda wake haujatimia na umemrudia, hapo hautalazimika kufunga ndoa. Lakini kama muda unaisha, unapita miezi mitatu, baadaye unaamua kumrudia, hapo inabidi ufunge naye ndoa tena. Tupo pamoja?
Mara ya pili sasa, talaka ya pili unatoa tena, kama umemrudia unampa talaka tena vile vile, utaratibu ni ule ule tu, miezi mitatu ikipita sawa, na baada ya miezi mitatu kama ukitaka kumrudia inabidi ufunge naye ndoa. Lakini kama unamrudia katika muda wa miezi mitatu hautakuwa na haja ya kufunga naye ndoa tena. Tupo pamoja? Sasa hii itakuwa ni talaka ya pili. Sasa talaka ya tatu, ukishatoa talaka ya tatu, katika talaka ya tatu wewe umrudie, wanasema kwamba hautakuwa na nafasi ya kufunga naye ndoa. Ukishampa talaka, umempa talaka. Yaani talaka ya kumrudia, wanasema atalaku maratan ni talaka inayomruhusu mtu kumrudia mke wake. Mara ya tatu unapompa talaka hautakuwa na nafasi ya kumrudia, maana mpaka aolewe na mtu mwingine. Tupo pamoja? Kwanza mchana nilisema ya kwamba baada ya talaka mbili huruhusiwi kumrudia, huwezi kufunga naye ndoa mpaka aolewe. Hapana, baada ya talaka tatu, baada ya talaka tatu huruhusiwi kumrudia mpaka aolewe na mtu mwingine na kuachana naye, kisha unaona akurudie wewe. Mpaka saizi tupo pamoja? Bwana Maliki, umeelewa wewe? Yani ile njia, ile desturi pia ipo, inaelezwa katika vitabu vya dini ya kwamba hedhi mwezi, hata nilipokuwa Tabora, mama moja hakuwa yani mwanajumuiya, lakini alikuja kwangu akisema, shekhe, mume wangu amenipa talaka. Sasa mwezi mmoja unaona amenipa talaka ya kwanza, mwezi wa pili talaka ya pili, huu ni mwezi wa tatu hajanipa talaka. Mwambie anipe talaka, nataka niolewe na mtu mwingine. Na una haraka ya ajabu yani Mungu ameweka una nafasi ya kumrudia au ya suluhu, lakini anasema mama, anasema nimeshampata unaona mchumba. Sasa mwambie unaona anipe talaka, unaona niweze unaona kuolewa. Sasa talaka sio kitu cha unaona kitu cha kudharau. Abghadul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema abghadul halal, yani jambo lililo halali linalomchukiza sana tena sana Mwenyezi Mungu ni talaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema kwamba mume, yani wakati mwingine kama nani huyu Sulemani alisema ya kwamba mtu yani amepandwa na wakati mwingine unachukizwa na mkeo au kitendo chake fulani, mtu anapandwa na unaona hamaki, anapandwa na hasira, wewe unaona mshenzi mjinga sijui nini na nini. Wengine wanapandwa na hamaki wanasema mimi nakupa talaka. Wengine wana dini au wanasema kwamba hawa wanazuoni wanasema kwamba talaka ya namna hii haina umuhimu wowote. Yaani talaka unayoitoa ukiwa katika hali ya hasira na chuki, talaka hiyo haina umuhimu wowote, haina thamani yoyote. Unatakiwa utoe talaka ukiwa na mawazo yaliyonyoka, ukiwa naona na akili timamu, ukiwa umetulia, sio kwamba uwe katika hali ya hasira au chuki, hapana, au na ghadhabu. Wanasema unapotoa talaka uwe na akili timamu, uwe umetulia, mambo yako yawe yamekaa sawa. Lakini kutoa talaka katika hali ya ghadhabu, hasira, hakuna maana yoyote. Mpaka hapo tupo pamoja. Imeeleweka swala hili Bwana Malik, au umeeleweka eh? Ile njia pia ilikuwepo, lakini desturi au njia iliyo bora ndiyo hii. Maana Mwenyezi Mungu ametupa nafasi. Mwenyezi Mungu hataki watu waachane, mume na mke waachane. Anachokitaka ni kwamba wapendane, wakae pamoja kwa upendo na mahaba. Hicho ndicho tuseme shabaha ya ndoa, ya kwamba wanandoa wapendane na waishi kwa upendo, waweze kuwalea watoto wao kwa vitendo vyao. Nafikiri hadi hapo tupo pamoja. Maana nikaenda nikaangalia vitabu nikapata hii, unaona maelezo haya ya kwamba desturi zingine pia zipo, lakini desturi Inayofaa sana au iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam ndio hii ya kwamba mtu akitoa talaka hii, kutoa talaka unaona mara moja hakuna maana yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataza jambo hili, lakini katika zama za Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu watu walipozoea, unajua wakati mwingine unazoea, wengine walikuwa wanasema nakupa talaka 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 mara tatu. Sasa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu akiwaonya na kuwatahadharisha hawa watu walioichukua talaka kama unaona kama utani, kama kichekesho, alisema kwamba yule atakayesema talaka mara tatu basi itakuwa ni talaka kwake, itakuwa ni talaka zote kwake. Kwa sababu watu walichukua neno, akikasirika tu anamwambia mke, mimi nakupa talaka, nakupa talaka, nakupa talaka. Yani ikawa kama unaona kichekesho, kama utani, masikhara. Na alipopata taarifa hii akasema basi ngoja unaona tuwashughulikie hawa, tuwachukulie tu. Akatangaza ya kwamba yeyote atakayetamka talaka mara tatu basi itakuwa ni talaka kwake, talaka zote zitatimia kwake.
Sasa akiwa na maana gani?
Alikuwa na maana ya kwamba kwa nini umezoea kusema juu ya vitu vidogo vidogo, yani mume akikasirika na akimkasirikia mkeo anamwambia nakupa talaka, nakupa talaka, nakupa talaka. Yana jambo hili likazoeleka sana, na akasema ya kwamba sio jambo unaona la kuchezea, sio jambo la jambo dogo la kudharau. Alisema hiyo talaka ni kitu kikubwa sana, tena huwezi kumwambia unaona mkeo una mara kwa mara, mimi nakupa talaka, nakupa talaka, nakupa talaka, atavunjika moyo, hataweza kukaa nawe kwa moyo wote, kwa moyo mweupe. Yeye pia ni mwanadamu kama wewe. Wewe unamvunjia heshima, unamvunja unaona moyo wake kwa kusema nakupa talaka na yani unaonyesha kwa vitendo, kwa maneno ya kwamba wewe humjali, humpendi. Kila ukikasirika unaona nakupa talaka, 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 yani kichekesho tu. Sasa Sayyidina Umar baada ya kuona hali hii akasema yeyote atakayetamka talaka mara tatu, talaka zote zitatimia kwake, hatakuwa na haki ya kumrudia huyo mkeo. Basi hapo watu wakaanza kuogopa, bwana mimi nikitamka hapa talaka hii. Yaani hapo kabla walikuwa wakisema sio kitu cha kawaida tu. Hivyo njia sahihi au fundisho au sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wewe unatoa talaka hata useme mara 20 au mara 30. Siku za nyuma kulikuwa na gumzo ya kwamba je, mtu anaweza kutoa talaka kwa njia ya simu, kwa njia ya message? Hiyo talaka ni talaka. Talaka wanasema ya kwamba inabidi umuarifu sahibu yako au mkeo kwa njia yoyote ile, kwa njia ya maandishi, kwa njia ya mdomo, unaweza kumwambia bwana, mimi nimechoka kukaa na wewe, sitaki kuishi na wewe, nataka tuachane, wewe uende zako, mimi niende zangu. Lakini lazima kila mmoja afuate utaratibu na sheria zilizoelezwa na dini tukufu ya Kiislamu. Ukitoa talaka moja, huyu mama anatakiwa abaki nyumbani kwako kwa thalathata quru, hedhi tatu, miezi mitatu kwa uchache. Wale waliooa wanajua hiyo thalathata quru ni maana ya au hedhi tatu ni nini, au wadogo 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 watakuwa hawajui. Hivyo mwanamke huyu aliyepewa talaka analazimika kukaa nyumbani kwa mumewe kwa miezi mitatu. Kwa maneno mafupi, talaka moja ina muda wa miezi mitatu. Ukirudia katika muda huu hautakuwa na haja ya kufunga naye ndoa. Lakini kama unamrudia baada ya muda huu wa miezi mitatu kupita, hapo utalazimika kufunga naye ndoa tena upya. Tuko pamoja? Ehe.
Hapo ni muda ni miezi 3, ukamrudia ndani ya miezi 3, ile talaka imeshatoka, ingawaje muda wake haujaisha.
Mitatu. Ehe. Ehe. Haujaisha.
Je, kama utamwacha tena na miezi ikatimia, itahesabika ya pili ama ya kwanza, kwa sababu ya kwanza haikutimia?
Pili, pili, pili. Unajua mshale umeshatoka. Mshale umeshatoka, wewe umrudie usimrudie, ule mshale umeshatoka. Kauli imeshatamkwa ya kwamba talaka. Hiyo talaka utamke mara 3, mara 5, mara 10, mara 20, ni talaka moja. Lakini sio maana yake ukimrudia hiyo talaka inafutika.
Hiyo haifutiki, iko pale pale. Tupo pamoja? Na Bwana Suleiman?
Mimi swali langu liko kwamba kwenye
Ngoja kwanza. Umeelewa?
Sawa, nimeelewa.
Yaani ukishampa talaka, ukishasema mimi nakutaliki, sasa unaanza kwa nini? Unaanza kukadiria kuhesabu muda zipite zile hedhi tatu. Sasa kama katika hedhi tatu hizo, yani wewe na mkeo bila shaka ni wanadamu, mnaweza mkapatwa na mawazo ya kwamba tumefanya na tumechukua hatua gani juu ya vitu vidogo vidogo, na tunakorofishana au tunagombana, tunazozana. Mnaweza mkaamua kurudiana, au sio? Kama unamrudia mkeo katika muda wa miezi mitatu, hautalazimika kufunga naye ndoa tena, ila talaka tayari imeshatoka, imeshatimia moja. Sawa? Talaka imeshatoka, mshale umeshatoka. Hapo tuko pamoja? Ehe, lakini kama unamrudia katika muda huu hautakuwa na haja ya kufunga nayo ndoa, lakini kama unamrudia baada ya muda wa miezi mitatu kupita, utalazimika kufanya nini? Ehe, tuko pamoja? Ehe, naam.
mimi swali langu kwamba katika hiki kipindi cha miezi mitatu pale ambapo bado upo na yule huyo mkeo, maana bado ni mkeo upo naye.
Ulimpa talaka. Ehe.
Sasa imefika kipindi cha miezi mitatu imeisha, akaamua kwenda nyumbani kwake.
Sawa.
Ameenda nyumbani kwake kule, amepata mchumba, anaruhusiwa kuolewa?
Ehe. Anaruhusiwa. Anaruhusiwa kuolewa. Yaani ukishapita ule muda wa hedhi tatu, anaruhusiwa kujiamulia chochote anachotaka. Huwezi kumzuia. Yeye si mke wako tena. Wewe unaruhusiwa kumrudia kama yeye hajaolewa, amekaa nyumbani tu, anasikitika, anahangaika, anakukumbuka. Tena unapata una meseji hizo kutoka kwa ndugu zako, bana yule mke wako wa zamani bado anakukumbuka sana, hisani zako, misaada yako. Tena yeye ule moyo unayeyuka, unahangaika, unafikia ngoja unaona, ngoja unaona nikosee. Tena unamrudia, unafunga naye, unaona ndoa nini, ndoa mara ya pili. Baadaye tena matokeo ni yale yale tu, mnakorofishana, mnagombana, mnazozana. Sasa unasema bana, hatuwezi kwenda, ngoja tu unaona tuombe tukaachana. Mnaachana. Mara ya tatu ukichukua hatua hii mara ya tatu, baada ya hapo huwezi kumuoa mpaka aolewe na mtu mwingine. Tupo pamoja? Wewe bado kijana una shida. Sawa. Sema.
Wanasema talaka ni halali,
Ala abghadul halal.
lakini Mungu hapendi.
Mungu hapendi sana.
Je, Wakristo wako sahihi kuishi milele mpaka wengine wanafunga ndoa mpaka kuachana?
Wao ndio maana pia Kiislamu ilikuja, sheria yao ingekuwa imekamilika au ingekuwa inawafaa wanadamu mpaka siku ya mwisho, sheria ya Kiislamu isingeweza kutokea, isingeweza kuja, isingeweza kuletwa. Sheria ya Kikristo ilikuwa haijatimia, haikuwa yenye kuwafaa wanadamu mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaamua kuileta sheria iliyokamilika na itakayowasaidia na kuwafaa watu mpaka siku ya Kiyama. Hii kukaa nana, kuna sababu chungu nzima za kuongeza mke au za kufunga au za kuachana. Kuna dini tukufu, dini ya Kikristo inasema ya kwamba mtu anaweza akaachana na mkewe kwa sababu ya uasherati. Uasherati unajua, ufuska unaoelewa?
Usicheke, umeuliza swali, umecheka.
Unajua uasherati, uzinifu unaelewa?
Uzinifu.
Yani Ukristo unasema kama mume anamuona mke wake ameingia kwenye uasherati, uzinifu au ufuska, hapo anaruhusiwa kuachana na mke wake, waila aendelee naye, aendelee kuishi naye, hata unaona wanakorofishana au wanawapiga watoto wao, wanawalea vibaya. Kuna sababu chungu nzima. Tena ile sheria ya Kikristo haikuwa imetimia, haikuwa kwa watu wote, haikuwa kwa zama zote, ilikuwa ni kwa muda maalum, kwa watu maalum, kwa wakati maalum. Ndio maana sheria ya Kiislamu iliyotimia na itakayowaongoza wanadamu mpaka siku ya mwisho ikaletwa na Mwenyezi Mungu.
So hii ndiyo sheria, hii ndiyo kanuni ambayo inatakiwa ifuatwe, iliyotekelezwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata yeye mwenyewe siku moja aliwahi kuwaambia wakezwe ya kama nini mnaipenda dunia zaidi kuliko dini, mnaruhusiwa kuondoka na kuachana nami. Nasema mimi ni mtu wa dini, naipenda dini, naitanguliza dini, namtanguliza Mwenyezi Mungu juu ya vitu, juu ya dunia na vitu vyake. Kama ninyi mnapenda dunia na vitu vyake, mnaruhusiwa kuondoka. Unajua kuna talaka na khula. Kuna talaka na kuna khula. Kuna yeyote anayeweza kufasiri? Talaka ni mtu anayempa talaka mke wake. Khula ni kwamba mke au mke wa mtu anamuomba mume wake talaka. Kitendo hiki kinaitwa khula. Khula pia maana yake ni kwenda unaona zake, kuachana na mtu. Lakini wewe ukimwambia mkeo ya kwamba mimi sitaki kuishi na wewe, inabidi tuachane, maana hatuelewani, hatupatani, maisha yetu hayaendi sawa sawa, kila siku kwa nini ugomvi, mgogoro, mzozo, mabishano, inabidi tuachane kwa ajili ya faida ya maisha yetu. Wewe ukimwambia mkeo ni talaka. Lakini kuna wakati ambapo mwanamke anashindwa kukaa na mume wake kutokana na tabia yake mbovu. Mume wake mlewi, tena mlewi chakari, hafanyi kazi, hawatimizii mahitaji yao, anamtokana mke wake unaona kila siku, hamjali, hamthamini. Katika hali kama hiyo, dini tukufu ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu iliyo ni sheria timilifu, imempa haki mwanamke kuomba kwa dhuluma, kwa ukatili, ya kwamba yeye hana haki ya kuomba. Kama mke wako amechoka, tena amechoka kweli kweli kuishi na wewe, amepewa khiari na dini tukufu ya Kiislamu kuomba talaka kutoka kwako. Tupo pamoja eh? Hii unaona ungeweka pamoja, yani unanichanganya sana, sijui kama weka ukaa huko.
Ni sauti inakuwa.
Sauti hapo. Aha.
Labda Wakristo wakishasilimu wako kwenye ndoa, wakiingia kwenye Uislamu inabidi wafunge tena ndoa.
Nini?
Wakristo wakishasilimu wanatoka kwenye Ukristo wanakuja kwenye Uislamu, inabidi wafunge.
Okay. Ndoa ni nini? Ndoa ni tangazo. Ndoa ni tangazo. Ndio maana unaona hiyo tangazo la ndoa linatangazwa msikitini au katika